Swala la Makonda na hiyo nyumba na GSM sijui na kiongozi gani, kama ambavyo inasambazwa kwenye mitandao ya kijamii tunavyoona. Inaweza ikawa ni nyumba ya Makonda kweli, lakini ili iweze kuthibitika kwamba ni ya kwake lazima aonyeshe umiliki kisheria kwamba dokumenti au nyaraka ambazo zinamfanya yeye awe mmiliki ambazo zinatolewa na mamlaka husika anazo. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, umma utajiuliza thamani ya hiyo mali, thamani ya hiyo mali hiyo, labda ni nyumba ina milioni, thamani yake milioni 800, bilioni 1 au ngapi. Makonda kama mtumishi wa umma wakati huo alipataje hiyo nyumba? Aliipataje? Na kama aliipata kihalali, aliweza kujaza fomu za maadili ya viongozi wa umma kwa sababu wale huwa wanatakiwa kila mwaka wafanye account kwa kujaza fomu maalum na wanaikamilisha, wanakwenda kuifaili kwa kamishna wa maadili ya viongozi wa umma. Na unajua huyo kamishna huwa anakuwepo kuwaapisha pale ambako wanakuwa wameteuliwa wao viongozi. Baada ya rais kuwaapisha kiapo cha madaraka, huwa wanaapishwa kiapo cha maadili. Sasa moja kati ya maadili ya viongozi wa umma ni kuto kutumia nafasi yako uliopewa kama dhamana kujinufaisha binafsi. Kwa hiyo mali zote ambazo utazipata kutokana na nafasi yako ya uongozi ni lazima uende ukazideclare ili zisiweze kuonekana kama ni rushwa. Na ukisoma ile sheria ya maadili ya viongozi wa umma, zawadi ambayo inazidi thamani fulani inabidi uikabidhi serikalini. Yaani hiyo zawadi ukiipata kutokana na cheo ulichonacho, kwa sababu leo hii hakuna mtu anaweza kwenda kumpa Makonda nyumba, kwa sababu huyu Makonda sasa hivi hana dhamana yote ya uongozi kwenye nchi. Kwa hiyo hapo unajua kama hiyo ni nyumba aliipata kutokana na nafasi aliyokuwa nayo wakati ule. Sasa je, anapewa nafasi ya uongozi wa umma kwa ajili ya kujinufaisha? Hilo la kwanza. Kwa hiyo mimi kama mwananchi wa kawaida na kama mwanasheria ambaye nafahamu sheria ya maadili ya viongozi wa umma, mimi sitaishia tu kumuuliza kwamba hiyo nyumba aliipataje. Mimi nitaishia kumuuliza kwanza mshahara wake ulikuwa bei gani kwa nafasi aliyokuwa nayo ya utumishi wa umma. Mshahara sidhani kama unazidi shilingi hata milioni 5, sidhani. Kwa mkuu wa mkoa sidhani. Na ukikatakata pale pay as you earn, sijui NSSF, sijui nini, ukikata pale inaweza kabaki hata milioni 3 au 2. Inaweza kabaki hata milioni labda 2 na kitu hivi. Haya 2 na kitu hiyo sasa weka matumizi ya kawaida. Huwezi kuwa na nyumba ya milioni 800. Huwezi kuwa na hiyo nyumba. Umenielewa? Kwa hiyo bado atakuwa na wajibu wa kuja kuueleza umma. Si tu kwamba ni ya kwake kwa maana ya nyaraka kama anazo, lakini kama mtumishi wa umma alipata wapi hiyo hela? Na hata muda wa utumishi aliokuwa nao kwenye nafasi ile, sawa, hautoshelezi. Chukua mishahara yake yote hiyo ikusanye, afu asiwe ametumia hata shilingi hata moja, hawezi kuwa na hela ya kujenga nyumba hiyo. Kwa hiyo mimi ningekuwa labda na nafasi ya kumshauri, ningeambia kuna mambo mengine natakiwa tu ufunike kombe mwanaharamu yapite, kwa sababu zama zimeshapita. Hilo limeibuka, limeshapita, achana nalo hilo. Angalia mambo mengine, usije ukatafuta namna ya kuweza kuyaibua watu wakakujadili. Kwa sababu Jimmy, ukuu wa mkoa sio biashara. Mtu uteuliwi kuwa mkuu wa mkoa kwa ajili ya kwenda kufanya biashara pale. Yalikuwepo magari ya kifahari anaendesha mengi tu ambayo hata ni kinyume na maadili ya viongozi wa umma. Anachukua plate number zile za serikali anabandika kwenye magari ambayo kimsingi sio ya serikali, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hili swala la nyumba nadhani kama kuna wahusika ambao wameathirika kwa namna moja ama nyingine au wana jambo lolote, basi namna pekee ya kwenda kulishughulikia na kulimaliza kwa haki ni mahakamani. Kama au GSM kama ndio.
Sasa kaka Peter, vipi? Kaka Peter, uliniambia na wewe pia ni mteja kwenye ile kesi ya bwana Kubenea. Hiyo vipi kesi ndio Makonda ameshawashinda, mmeshashindwa au? Kesi imefikia wapi ndugu yangu?
Kimsingi mimi niliombwa na mwenye kesi yake ambaye ni Saidi Kubenea, na Saidi Kubenea nilikuwa na mahusiano naye ya karibu zaidi kwa mara ya kwanza nilipompokea mwezi Septemba au August mwaka 2020 kwenye gereza lile la Kisongo pale Arusha. Maanake alikuwa na kesi ya uhujumu uchumi wakati ule kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 20. Kwa hiyo tukawa na mahusiano. Kwa hiyo aliniomba kwa nyakati tofauti kwamba niwe sehemu ya mawakili ambao amewapa maelekezo ya kufungua kesi ile dhidi ya Makonda, na nilikubali, lakini bahati mbaya ama nzuri ratiba ya kesi hiyo na ratiba zangu zingine za kikazi zimekuwa zinashindwa kuwa compatible. Kwa hiyo utakuta nimeshindwa kuweka ushiriki wangu wa moja kwa moja kwenye hilo, licha ya kwamba mawakili ambao wanashughulika na hiyo kesi tunafahamiana na tunaheshimiana vizuri sana, kina Nyaronyo Kichere na Mwasipu Hekima. Lakini kwa kadri ambavyo nitaweza kupata nafasi naweza nikashiriki kwa namna moja ama nyingine. Kushiriki sio lazima niende mahakamani. Naweza nikashiriki hata kwenye kutoa mchango kwa wale ambao wanaenda moja kwa moja kama ambavyo nimefanya kwenye kesi zingine, lakini nadhani iko mahakamani na tusubirie tuone namna ambavyo mahakama itashughulika na hiyo application iliyoko kwa mahakamani. Kaka Jimmy.
Lakini kaka Peter Makonda anatufundisha vijana sisi, maana kuna kipindi nasikia mlikuwa mnaambiwa nyinyi mnaotoka mikoani mje Dar es Salaam mkiwa mmeoga. Kaka Peter Madeleka, unakumbuka? Akasema mkoa wake msipende kuchezea chezea.
Unajua Jimmy, ngoja nikueleze kitu kimoja bana Jimmy. Zamani wakati utawala wa awamu ya kwanza na kidogo awamu ya pili, kwa sababu awamu ya pili ilirithi pia mambo mengi kutoka awamu ya kwanza, viongozi walikuwa wanaandaliwa, na hasa hao wana CCM walikuwa na vyuo vyao vya uongozi, kwa sababu walikuwa kuna aina mbili za viongozi, viongozi wa chama na viongozi wa serikali. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kwa mfano kilikuwa na vyuo vyake vya kuwapika vijana ambao wanatarajiwa kuwa viongozi. Na moja kati ya vyuo hivyo ni chuo cha Kivukoni ambacho sasa hivi
Kaka Peter Madeleka umepotea ndugu yangu, tukusikii tena.
kwa hiyo utaona na utaona viongozi sasa wa nyakati zile ni tofauti kabisa na viongozi ambao wanapatikana katika hizi awamu zilizofuatia, kwa sababu hivi ni wapi au sheria gani ambayo ina govern masuala ya mtu kuoga, na kiongozi unasimama hadharani unatumia rasilimali za nchi kuzungumza kwamba watu wasije kwenye mkoa wako kama vile mkoa wewe ni mali yako binafsi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya ajabu na vijana ama watu ambao wamepewa dhamana ya kuaminiwa na Mheshimiwa Rais au mamlaka yoyote ya uteuzi, cha kwanza kabisa ambacho anapaswa kukizingatia ni kulinda heshima ya yule aliyekuteua, kwa sababu anakuwa na vigezo ambavyo alipewa, umepitia vetting na nini. Sasa wewe unapoenda kufanya kinyume na matarajio ya huyu aliyekuteua, maana yake ni kwamba unamdhalilisha yeye. Yaani kwamba watu wanaanza kujiuliza kwamba alitumia kigezo gani kukupa wewe uongozi. Kwa hiyo mimi nachosema tusifike mahala uongozi ukawa unagawanywa kama vile pipi au zawadi tu fulani. Tunaweza tukapeana zawadi kwenye masuala mengine, lakini uongozi ni utumishi kwa umma. Uongozi haukufanyi wewe ubadilike daraja, yani uwe tofauti na wale unaowaongoza. Na kiongozi yote ambaye ni mzuri, kiongozi yote mzuri ni yule ambaye anafanana na wale ambao anawaongoza. Unaona? Kwa hiyo kama hayo alikuwa anayafanya, anasema sio anafanyaje, mimi nadhani si moja kati ya sifa ambazo kiongozi makini anapaswa kuwa nazo. Tena kiongozi kwa mfano kwenye mkoa kama huu wa Dar es Salaam, unaona. Nadhani nitakuwa nimekujibu kaka Jimmy.
Lakini pia kaka Peter Madeleka, la kisheria ni